Wenu
My friends, your pastor as well as your secretary
wametupeleka kwenye hizo habari na habari za kusikia sauti ya mtu wa Mungu kama nabii na kadhalika, na tukapata kwa mwalimu wetu wa pili anatuambia kuhusu wajibu wa mtoto kwa wazazi,
brought us into the teachings of listening to the voice of servant of God. We received from our second teacher about the benefit of a child towards their parent.
na tena tumeenda kupata kwa katibu akatuonesha faida ya mtoto kwa wazazi.
And from our secretary also taught us about the benefit of a child towards their parent.
Lakini kwa sababu sisi wote tuko hapa hapa, tuko wa baba na wa mama
But because we're all here, we're mothers and fathers, as well as our children.
na watoto wetu, acha pia twende hivi.
Let's go like this.
Wajibu wa mzazi kwa mtoto,
The teachings of a parent towards their child.
wajibu wa mzazi kwa mtoto
The teachings of a parent towards their child.
na faida ya mzazi kwa mtoto.
And the benefit of a parent towards their child.
Tuko hapo hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Lakini tuko tu katika kwenda, tutakwenda haraka, siogope, hatupendi kukawia siku.
We'll go in that direction, but we'll go fast. We won't take too long.
Haleluya! Wajibu wa mzazi kwa mtoto.
The teachings of a parent towards their children.
Nikamate hizi vesi kwanza, mziandike, ukienda muda utakuwa vizuri, uzitunze tu vizuri.
I want you to write these verses that I'll name. If our time doesn't go well, take care of these verses.
Uchukue hiki kitabu hapa cha Methali
The book of Proverbs,
sura ya
chapter 3, chapter 3, Proverbs chapter 3, verse 1,
3, mstari wa kwanza, mstari wa kwanza na mstari wa pili,
verse 1 and verse 2.
na tena uchukue
And also I want you to write down
hapo hapo kwenye Methali,
in the book of Proverbs, the book of Proverbs,
sura 7 mstari wa kwanza hadi wa pili pia.
chapter 7, verse 1, as well as verse 2.
Alafu pia utarudia pale kwenye mchungaji alifundisha, mchungaji Mwakeo
And also, you'll go back to where our Pastor Marquez taught us,
pale kwenye sura 6 ya Waefeso, Waefeso sura 6
chapter 6 of Ephesians, Ephesians chapter 6, verse 1.
mstari wa kwanza. Wajibu wa mzazi kwa mtoto.
The teaching of a parent towards their children.
Unajua, ukitaka upate mavuno mazuri ndani ya shamba,
If you want to boast within your home
uijali ile shamba.
or your garden, you must care for that garden.
Tuko vizuri eh?
Are we well?
Jali shamba,
Care for your garden.
utazamie kupata matunda mazuri.
Seek to have good, to bear good fruits.
Naomba watu wote kwanza wasimame.
I would ask everyone to stand.
Naomba kila mtu kwanza asimame.
I would like to ask everyone to stand.
Naomba kila mtu kwanza asimame.
May everyone stand.
Jaribu kwanza ufanye.
I would like you to do this action, to stretch.
Hebu tupe haleluya kwa Yesu.
Give us a hallelujah towards the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nani aseme amen?
Who would like to say amen?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kaa sasa.
You may now be seated.
Ukitaka upate mazao mazuri, mavuno mazuri kwa shamba,
If you'd like to bear good fruit,
lazima utaweka mbolea,
you must put different, you must put soil.
utajaribu kama utajaribu kuleta hata tuma maji kabisa ya kuarroser.
You must put good soil and add good water.
Nafikiri wenye wanafanya garden wanajua hiyo.
Those who do their gardening, they know of this technique.
Na kila wakati huku unaangalia angalia kale kashamba, majani yako na rangi gani, yako green au namna gani?
And when you're looking at your garden, do you see the color of the garden? Is it green?
Vile unavyoijali shamba ndivyo itatoa mavuno mazuri, ndivyo itatoa mavuno mengi.
The way you care for your garden, that's how it'll bear good fruit. That's how it'll bear good fruit.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Ya, nitakupa mbio sana tu hivi kwa mfano.
I'll give you a quick example.
Kuna watoto wangu wawili ambao sitawataja majina.
I have two children who I will not name.
Ilitokea mmoja wa mtoto wangu
Amongst those children, one of them
aliotwa na meno mawili mawili, yeah, jino hili lingine juu ya lingine, lingine juu ya lingine, lingine.
Sasa
They had teeth deficiency. One grew above the other.
mtoto akaanza kujikuta hawezi kucheka.
The child witnessed that they couldn't laugh. They could no longer laugh.
Yuko anacheka na attention.
They laugh, but they're very attentive towards their smile.
Tu anajua akicheka meno yote yale ya juu na mengine watayaona.
Because if they smile, people will witness their crooked teeth.
Sasa akaanza kucheka, akicheka.
When the child smiles, they cover their mouth and they laugh.
Nilipomwangalia mwanangu nikasema huyu mwanangu atakapokuwa, kila atakapokuwa anajiangalia ndani ya kioo atakuwa ananilaani.
When I looked at my child, I asked myself, when my child grows, every time they look at themselves in the mirror, they'll blame me.
Atakuwa anasema nilizaliwa na mwanamke mama ambaye hafai kabisa.
They'll say, I was born from a woman who doesn't care about me.
Kama mama anaweza kuniacha na meno ya hivi kweli, alikuwa wapi?
How can my mother leave me with teeth like this?
Wazazi wangu walikuwa wapi?
Where were they? Where were my parents?
Haleluya!
Amen.
Nikasema sina pesa, lakini ninavyoweza sitakubali mwanangu awe na meno juu ya mengine.
I said, I don't have any money. But with what I can do, I will not accept my child to have crooked teeth.
Nilianza kushughulika, nikapata sehemu ya pesa, nikasafiri na mwanangu Dar es Salaam.
I began to work. I received some money.
Hebu sema Dar es Salaam.
I traveled with my child to Dar es Salaam.
Kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam, na daktari akamtoa yale meno yote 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 ambayo yalikuwa juu, wakamfunga na singa kabisa, wakakaza vizuri.
From Kigoma to Dar es Salaam. And the dentist removed all those teeth that were crooked. And they performed surgery and gave her new teeth.
Kama baada ya miezi wakatoa yale masinga.
After a few months, they removed those braces.
Sasa mtoto wangu akaanza kucheka na furaha.
And then my child began to smile and laugh.
Ile tena ya hoho ikaisha.
The embarrassment of covering their mouth, it stopped.
Sasa akaanza akicheka.
Once she smiled, she smiled with lots of joy.
Unaona bwana, huyu anakomaa anasema mzazi alinijali.
They grow and they say, my parents cared for me.
Haleluya.
Amen.
Mwingine akatokewa na makucha haya yalikuwa yanavimba kama vile yanabadilika, yanakuwa meusi kisha yanakauka.
Another had very strange nails that curled and were dark.
Nikasema na wewe na wewe na wewe.
And I said, you as well.
Nikaenda tena huko, tulikuwa Arusha, Nairobi.
I went. We were in Nairobi.
Nikamtafuta daktari, akasema hii itapona, usiwe na wasiwasi.
I found a doctor. And the doctor told me that will be cured, don't worry.
Daktari akamtibu, akampa dawa.
They gave her medication.
Vile ilikuwa inachomoka kisha inavimba inakuwa nyeusi, ikaondoka.
They were swollen and they were turning dark. That stopped.
Vile alikuwa anafanya akikaa na kaa hivi, baada ya kupona mikono ikanyooka.
When she was sitting and covering her hands, after the surgery, her hands were well.
Naomba tafadhali wazazi tuwajali watoto.
Parents, I urge you to care for your children.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Huku ambako tulikuja watu tunakuwa wenye, yaani schedule za kazi ziko kichwani sana.
When we came here, our work schedules stress us out.
Mawazo ya mabili yameshatumaliza.
Thoughts of bills stress us out.
Unaona mzazi yeye ni mawazo ya mabili tu, na yuko na mbio tu ya mabili tu, atumike afanye hata overtime kama anaweza kuweza kukizi kulipa mabili.
You see a parent, all they think about is their bills. And they rush only towards their bills. They'll even work overtime so that they may be able to pay their bills.
Sasa unajikuta huku huku watoto wanapondekana, anakuja ameshachoka, hana muda wa kukaa na watoto, anaingia Jumapili kanisani, anakimbia kwenda kufua nguo za watoto.
But you find yourself, your children are being lost. You see, the parent comes home, they're tired, they don't have time to sit with their children. They come Sunday to church. And they rush back home to clean the clothes of children.
Utakuta ni wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, mama hakagui mtoto.
Week by week and month by month. The mother does not look at the child.
Mama hana nafasi ya kuongea na mtoto, kumwambia hata ingalao maneno ya Mungu, kumwambia hata ingalao kitu ambacho mama anaweza kuambia binti wake au baba anaweza kuambia mvulana wake.
She doesn't have time to speak with her child. Even to give them the word of God. Even also what a mother can tell her child, her daughter, or what a father can tell his son.
Watoto wamemisi mashauri ya wazazi.
The children don't receive the counseling of their parents.
Watoto wamemisi affection za wazazi.
They don't receive the affection and love from their parents.
Hakuna na nafasi ya tuwakaribie watoto.
We don't even have time to embrace our children.
Unategemea kutakuja mavuno gani?
What do you expect to come of it?
Kutakuja mavuno gani?
What can you boast from where it comes from?
Na ndio kwa maana mara nyingi tuko tunaambia mtupatie watoto.
And many times we beg the Lord to give us children.
Kama kuna mafundisho ya watoto ya vijana, kama kuna maombi na mafungo ya vijana, na kushangaa wewe ambaye ni mzazi tena unaanza kuwa mgararizi kuambia mtoto hautaenda kwa maombi, hautaenda kwa mafungo, bakia hapa na wenzako.
There's children, the teaching of children. If there's prayer and fasting for youth, I'm shocked at you, parents. You tell your children not to go to prayer, not to go to fasting.
Hivi wewe unawaza nini?
Stay here with your siblings. What are you thinking?
Umekosa nafasi ya kukaa na mtoto.
You don't have time to meet with your children?
Tena kuna watu wanataka kukusaidia.
But there's people who want to help your children.
Waambie mtoto fungua Biblia tuombe.
You tell your children to open the Bible and read, but now you're starting to bring all sorts of things.
Tena wewe unaanza ukararizi. Ukiona mtoto anaimba kwaya, mlete huko mnakawia na kwaya.
If you see your child singing choir, you tell them, oh, bring them home, hurry up.
Hivyo unaona unaenda wapi?
Going, parents?
Vingine unasema mtoto wangu atatoka hapa leo.
Other things you say, my child is not leaving the home today.
Wewe unafikiri kama unakomesha sijui viongozi wa kwaya, sijui wachungaji,
You say that, oh, we're preparing new pastors and new singers.
utavuna kitu cha ajabu kesho.
You'll receive something that you don't expect.
Utavuna kitu cha ajabu, hautaweza, utatia mikono kichwani.
Something you don't expect to receive tomorrow, you won't like it.
Wazazi, achilieni watoto wafundishwe.
Parents, allow your children to be taught.
Siku ya maombi, sukuma mtoto wende, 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 acha aombe, hapo atapata msaada.
Days of prayer, push your children, force them, tell them to go. Allow them to pray so that they may receive something good.
Mungu anaweza kukutana naye humo, kwa sababu hauna muda.
The Lord will prepare him because you don't have time.
Jina la Bwana libarikiwe.
But praise the Lord.
Ibada inaisha, kuna ibada ya vijana pale.
The service is over.
Wewe hautaki mtoto aende kwenye ibada ya vijana.
Now there's a youth service. You don't want your child to go to the youth service.
Hapana, hapana, hapana.
No, no.
Twende, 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 twende.
Let's go. Let's go home.
Afadhali mkae na wenyekiti wa vijana, muambie hatuna muda wa kusubiri watoto kwa ajili ya usafiri.
It's better to stay with other youth. We don't have time to wait for children.
Mnaweza kutusaidia kuwarudisha?
Can you help bring our children home?
Munakuwa karibu, tuwe tunafanya vikao na watu wa makamati.
We must make meetings with people of committees, with leaders of committees.
Kumbe wazazi, mjue kwamba mna wajibu kwa watoto,
Parents, know that you have a responsibility towards your children.
na watoto mkumbuke jinsi wazazi wanavyoteseka.
And children, remember, remember the way your parents suffer for you.
Utakuta atakwenda kazini, lakini asubuhi mapema analamkia na kutengeneza watoto na baridi yote ya Marekani, anasimama na mtoto kungoja basi, mtoto iko anaona hivyo vyote.
You'll see they go to work. Early in the morning, they prepare food for you. And even with the cold, they still prepare for the way for the child for the bus.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Unakuta kama wameshasema vya mingi, mimi nisiendeende huko tena.
You'll say that they've already spoken a lot.
Mabili ni wazazi, kukutafutia manguo wazazi.
Finding clothes, it's parents. Paying bills, it's parents.
Kwa hiyo watoto mnatakiwa kuwapenda wazazi, mnatakiwa kuwatii wazazi, mjue kama ndani yenu yeye ninyi ni matunda, ninyi ni faida ya uzazi wa huyu mzazi.
Children, you must love your parents. You must obey your parents. You must see within yourself. You guys are fruit, children. Your benefits towards your parents. Towards your parents.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtoto, mtoto, mtoto mdogo, fimbo ya kwanza ndio inaua nyoka.
A child, a child, a young child. It's the first thing to kill a snake.
Vile umri zenu zinaenda, unafika miaka 16, 17, wanaanza kukupatia kazi McDonald's.
The way you continue to age or grow. You're 16, 17 years old. You receive a job at McDonald's.
Hata kama uko na ka pastime,
Even though you work part-time, know this.
ujue kwamba bule bumafranga bwako,
That small amount of money that you receive,
anza kujifunza kuonesha wazazi kama unakumbuka,
start teaching yourself to show your parents that you remember.
unakumbuka walivyokulea, unakumbuka wewe ni faida yao.
You remember the way they took care of you. You remember that you're their benefit.
Leta bule bumapesa, baba mama, hii nimepata.
Bring that small amount of money. Mother and father, I've received this.
Na wewe mzazi usikuwe mroho ndio unaanza kutetemeka wote unakubeba.
And you parent, don't be greedy and take what the child gives you.
Hapana, kamata bule bufranga, mwambie mwanangu, hii pesa yako, asante umeleta, toa sehemu ya kumi.
No. Take that small amount that the child gives you. Tell them, my child, this money, this small amount of money that you gave me, thank you. Give 10%.
Haleluya!
Amen.
Huyu ndio mzazi ambaye anaanza kuelekeza mtoto maadili ya kiroho.
That is a parent who's teaching their child to go towards the right direction.
Hii pesa yako toa sehemu ya kumi, na hii ingine hii tumeichukua kidogo, na hii kidogo mwanetu weka kwenye akaunti yako.
The small amount of money that you receive, give 10%. And the remaining 90, we'll take a little, and the remains, put it in your account.
Tutakufundisha jinsi ya kufungua akaunti yako.
We'll teach you how to open your own account.
Usikuwa unahangaika kutafuta kakilatu, usikuwa unahangaika kutafuta tumafuta.
So you don't put your money in shoes or in any other places.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Inafika wakati wazazi watoto wanawatoroka kwa sababu munazidi.
It comes to a point where parents, children run away from you because you give too much.
Ule bufranga anapobuleta wewe ni kukukokotoa wote, anabakia mikono mitupu.
The small amount of money that the child gives you, you become greedy and you take it all. And your child remains with nothing.
Unaona mabili, unaona mabili.
Oh, the bills, the bills, this and that.
Siku nyingine ataanza kukukimbia.
Another day, the child will run away from you.
Mimi nakosa kiatu, mimi nakosa mafuta, wenzangu wanavaa vizuri na niko natumika.
I don't have any shoes, I don't have any lotion. My friends dress well, and I work.
Atakutana na urafiki yake huko kuliharibika, kumwambia hapana, hiyo franga ni yako.
He'll meet with his friends who've already been ruined. The friends would say that that money's yours.
Unamharibu tena, mwachie kidogo, na wewe kamata kidogo, usikose kumkumbusha kuhusu zaka.
Now your child is being ruined. Leave some for your children. And you receive little. And don't forget to remind him about tithing.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Haleluya!
Amen.
Wajibu wa wazazi kwa watoto na faida ya wazazi kwa watoto.
The responsibility of parents towards their children and the benefit of parents for their children.
Mtoto anapaswa kuwa na huruma na wazazi wake.
A child must have show mercy towards their parents.
Itafika umri wenye anasema, naona baba na mama hawana nguvu tena, mimi naona nina nguvu, ninaweza kwenda kazini nikafanya kabisa overtime, nikatenga muda wangu wa masomo.
It'll come to an age where the child says, my parents don't have any strength, but I have strength. I can go to work. I can even work overtime. I'll watch my time at school.
Hii vacation yote hii nataka nipate pesa nyingi, wazazi wangu wapate nyumba, wazazi wangu wanunue TV, wazazi wangu waongeze kununua gari.
The vacation that I receive from school. I want to make a lot of money so that my parents receive a home, so that they may buy a TV.
Haleluya!
Amen.
Unaona mtoto anashughulika kwa ajili ya familia.
You see a child is working hard because of their parents, because of their family.
Wazazi wana faida na huyu mtoto, wana faida na huyu mtoto.
The parents receive benefit towards that child. They're benefited with that child.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Ndugu zangu wapenzi, muda uko vibaya na tumeshapata mengi kwa walimu wenzetu, wamefundisha vizuri, nimebarikiwa.
Brethren, our time is short and we've received a lot from other teachers. They've received very well and I am blessed.
Ni nani katikati yetu hapa, nimalize,
Who amongst you, so that I can finish?
ambaye mwanaye anakuja anamletea bahasha akakosa kufurahi?
Who amongst you has a child who gives them money?
Ni nani ainue mkono juu?
Who amongst you receives money from a child that they don't have any joy?
Ni nani ainue mkono juu?
Who? Who can raise your hand?
Ni nani ainue mkono juu?
Who can raise their hand?
Hakuna.
There's nobody.
Ni nani ambaye mwanaye akimletea bahasha mzazi anatabasamu, anafurahi?
When a child brings a parent money,
Ni nani?
what parent is filled with joy and is happy?
Ni nani anapaswa kufurahi kuona zawadi ya mtoto?
What parent can feel joy from gifts of the child?
Ni nani? Kumbe unaweza kufurahi.
Huko na mtoto.
It's true that you can be filled with joy.
Kumbe unaweza kufurahi.
Indeed, you can be filled with joy.
Kumbe unaweza kufurahi.
Indeed, you can be filled with joy.
Kumbe unaweza kufurahi.
Indeed, you can be filled with joy.
Nilisema sana jana, wengine walikuwa hawapo.
I spoke a lot yesterday, and many of you were not there.
Wewe ni mtoto tu, hata uzeeke.
You were just a child. Even when you age, even when you have your wife,
Unapokuwa na mke wako, mwanamke, kumbusha mume wako kwamba huu mwezi tutasaidia kwa baba Mungu, na ule mwingine mwezi tusikose kutumia mama kule kwenye alibakia.
wife, remind your husband, this month will help our father-in-law. And even next month we'll help our mother-in-law.
Hapana kujifanya hii ni familia yangu, hii ni familia yangu.
But don't say this is just my family.
Baba na mama wako wana masheke yao kule.
Mom and dad have their own money over there.
Acha, usifanye hivyo, kwa sababu mikononi mwa wazee mna baraka.
Don't do that. Because the hands of your parents, there's blessing.
Kicheko cha wale watu tu kwako ni baraka.
Their joy is blessing towards you.
Hata ukimpa dolari 100 akicheka tu kwako ni baraka.
Even if you give them $100 and they're happy, joy towards you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Wazazi wote walisema wanaweza kufurahi,
Parents said this. They said that all parents said that they'll be filled with joy.
lakini uanze kumwandaa mtoto.
But now start preparing your child.
Mupe neno la Mungu kila wakati.
Give them the word of God at all times.
Hauna muda hata dakika tu 10 kabla mjalala, msomee neno la Mungu, omba naye.
Even if you don't have time. 1 or 10 minutes. Read them the word of God, pray with them.
Unaandaa utu wake wa kiroho, na kesho utajipatia mtu mzuri katika maisha yako.
You're preparing their spiritual life. And tomorrow you'll give yourself a good person within your life.
Kumbe wazazi waliinua mikono wote kwamba mwanangu akinipa bahasha
All parents raise their hand. They said, if my child gives me a gift, I will be filled with joy.
mimi nitafurahi. Kumbe sisi wote hapa ni watoto mbele za Mungu.
So all of us here are children before the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Sisi wote hapa, nani ambaye ni mwana wa Mungu ainue mkono juu?
Whoever is a child of God, raise your hand.
Inua vizuri Bwana.
Raise your hand well.
Inua tena Bwana.
Raise it high.
Inua tena Bwana kwa jina la Yesu.
Raise it high. Raise it high in the name of Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama mzazi wako akipokea bahasha yako anafurahi, Mungu ni mzazi zaidi ya wazazi.
Now, if your parent receives your gift and is filled with joy, the Lord is the parent amongst parents.
Sadaka unayoipatia Mungu
The offering that you give the Lord,
ana furaha zaidi ya jinsi mzazi wako angeliweza kufurahi.
He has greater joy than even your parents when they receive your gift.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kutoa kunathibitisha upendo
Giving brings happiness or brings love from a parent and also from the Lord.
kwa mzazi, aidha kwa Mungu. Kama unampenda Mungu, hauwezi kumuibia sehemu ya kumi.
If you love the Lord, you will not steal the tithing.
Hauwezi kumuibia sehemu ya kumi.
You will not steal tithing.
Hii nimepata hii hapa,
No. You'll say, I have received this.
lazima nitoe kwa Mungu aliyenipa uhai, Mungu ambaye amenipa maisha, Mungu ambaye atafanya niishi kesho.
I must give the Lord who keeps me well. The Lord who gives me life. The Lord who will help me live tomorrow.
Haleluya!
Amen.
You give or you bring it.
Na unapokuwa na upendo kwa Mungu, hauwezi toa dolari 5 ndani ya kapu ya sadaka, mwana wa
And when you have the love of God in you, you won't give $5 as tithing.
Dolari 5.
$5.
Usimpe Mungu wako dolari 5.
Don't give your Lord $5.
Kwa sababu wewe ndio umefanywa kuwa boss.
Because you have been given the authority of being the boss of the church.
Wa kanisa la Bwana. Wewe ndio unabeba mzigo wa kanisa.
You carry the burden of this church.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Unasema hii hapa siwezi kwenda na hii hapa kwa baba yangu.
You tell yourself, I can't give my father this here, this $5.
Mletee, onesha sadaka yako ina heshima
Show him that your offering is respectable before the Lord.
mbele za Mungu. Mkumbuke wiki ile iliyopita.
Remember the previous week.
Unakumbuka nilisema nini?
What did I say last week?
Nikasema lile neno la watu wa Babeli
I said the word of the children of Babel.
walilosema
The things that they said about Daniel.
kwa ajili ya Danieli. Wakasema hatutamuweza Danieli isipokuwa kwa sheria za Mungu wake.
They said we can't handle Daniel. Only the laws of his Lord can.
Haleluya.
Praise the Lord.
Walijua Danieli hatakubali kuabudu sanamu.
They knew that Daniel will not worship any idol.
Na wao wakasema watu wote wamwabudu mfalme, hakuna Mungu mwingine.
He said that they would only worship the Lord.
Shetani ana mahesabu.
Satan has his plans.
Hizo injili zenye unapata huko, wanajua kanisa tulilinunua kwa michango.
Those other teachings that you receive over there, they know that this church, we bought it through donations.
Na wanajua bila michango hakuna mabili kulipwa.
They know that without donations, we They know this.
Wanajua kitu hicho. Ndio wanavumisha hizo injili hizo.
And that's why they bring these ministries.
Kanisa la kutoatoa. Kanisa la kutoatoa.
A church of donations, of just donations.
Kanisa wanataka kutibua imani yako.
They want to ruin your faith.
Kwa sababu wanajua ndo njia ya sisi kuongoza kanisa.
Because they know that donations will help our church.
Wanajua wakikutibua hawa, mkono wako utafungwa.
They know if they know if they don't, if you lose,
Kanisa litakuwa kwenye shida.
they know if you don't continue to donate, the church will go through trouble.
Fungua mikono, mpe Bwana ulicho nacho.
Open your hands and give the Lord what you have.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kataa hayo mafundisho.
Refuse those teachings.
Danieli alisema siwezi, niko tayari kufa.
Daniel said, I'm ready to die.
Nitamwabudu Mungu aishivyo tu.
I will only praise the Lord. I will only worship the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Alipata shida lakini Mungu hakumwacha.
He went through a lot, but the Lord never left him.
Hadi ndani ya tundu la simba Bwana alimuokoa.
He was in the den with lions, but the Lord saved him.
Haleluya. Mtu asikudanganye.
Nobody, don't let anyone lie to you.
Ni katika kutoa tunabarikiwa.
Within giving, that's when we receive our blessings.
Ni katika kutoa tunatangaza
Through giving, we announce our ministry.
na kiti cha enzi kumpenda Mungu.
And the chair and the throne of the Lord.
Kama unampenda Mungu, hauwezi kufanya mizaa ndani ya kapu.
If you love the Lord, you will not play jokes with giving.
Hapa miaka iliisha tulikataa dola 1.
Our previous years, we refused $1.
Zile dola 1 zinakuja zinasogea.
The $1 that you bring are for children.
Hizi ni za watoto, ni za watu wakubwa.
Or are they for children or are they for older people?
Ni wewe unajibu. Tumheshimu Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa mioyo yetu, kwa akili zetu na kwa mali zetu.
Let's respect the Lord. With all of our strength, with our heart and our mind, and even from what we have.
Mungu atubariki kwa jina la Yesu.
Praise the Lord. Amen.
Amen.